Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ya upande wa vilabu ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo Yanga wameweza kucheza dhidi ya Les Aigles du Congo, ambapo mchezo huu ulikuwa ni sehemu ya tamasha ya kile kilele cha siku ya Yanga Day, ambapo tumeshuhudia moja ya mchezo bora sana wa kirafiki kutokana na jinsi vilabu hivi vimeweza kupeana upinzani, kwa sababu Yanga wametumia sehemu ya mchezo huu kujiandaa kuelekea msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2026 2027. Alkadhalika Les Aigles du Congo nao pia wameweza kutumia mchezo huu kama sehemu ya kujiandaa na msimu mpya. Ukumbukwe Les Aigles du Congo ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Congo ambapo watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na Yanga ni klabu kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo nao pia itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu tunashuhudia katika kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha kuvutia sana, hususan Yanga walitengeneza mashambulizi, Les Aigles du Congo nao pia waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini tunaona kipindi cha kwanza katika dakika ya 26 Peter Shalulile mchezaji wa klabu ya soka Yanga, ambapo huu ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza tokea ajiunge na klabu ya soka Yanga Sports Club, basi dakika 26 aliweza kusababisha mkwaju wa penati na penati hiyo akaweza kuipiga mwenyewe dakika ya 27 na kuweza kupiga moja ya penati ya kiufundi sana, ambapo penati moja kwa moja ikaweza kuzaa bao kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Les Aigles du Congo hakupoteza fokasi yao, wakaendelea kucheza lile soka lao, na ndipo katika dakika 36 kupitia Tala Stone akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Les Aigles du Congo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake kuashiria mapumziko. Basi timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Katika kipindi cha pili tunaona Yanga Sports Club wakaweza kubadilisha kile kikosi chote ambacho kiliweza kuanza kipindi cha kwanza na kuweza kufanya mabadiliko, kuingiza wachezaji wapya wengine wakiwemo mchezaji kama Albert Kangwanda, mchezaji kama Sheikh Ibrahim Toure na wachezaji wengine wazuri wa klabu ya soka Yanga waliweza kuingia. Lakini dakika ya 64 tunaona Les Aigles du Congo waliweza kuandika bao la pili, na tunaona kwa upande mwingine Yanga wakaendeleza kufanya msako wa nyani katika lango la Les Aigles du Congo, lakini hakuweza kupata kitu chochote mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake. Bas Les Aigles du Congo kutokea Congo wameweza kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, ambapo ikumbukwe mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga kituo kinachofuatia ni mchezo wa tarehe 12 dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo wa fainali ya Ngao Jamii kwa ajili ya kuzindua ligi kuu ya NBC. Kwa tunaona Simba wamepoteza katika mchezo wao wa kombe la Simba Day dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kenya Polisi kwa bao 1-0. Yanga nao wamepoteza bao 2 dhidi ya Les Aigles du Congo mabao 2-1. Yes, bwana, mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka Les Aigles du Congo kuweza kumalizika na klabu ya soka Yanga kuweza kupoteza mabao 2-1 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ameweza kufunguka maneno yafuatayo, kwa sababu ni miongoni mwa viongozi ambao wanasapoti soka la Kitanzania. Anasemaje? Anasema hivi: niwapongeze klabu ya Yanga Sports Club kwa tamasha lililofana la Yanga Day 2026 lililoambatana na maadhimisho mazuri. Ninawatakia kila laheri katika msimu ujao wa ligi kuu na michuano mbalimbali ambayo mtakwenda kushiriki. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Hassan Suluhu, ambaye kwa upande mwingine amekuwa bega kwa bega kuunga mkono masuala ya michezo nchini Tanzania. Sote tunafahamu kuna goli la mama ambalo vilabu hivi vinavyoshiriki michuano ya ligi ya kombe la mabingwa na kombe la shirikisho wamekuwa wakivuna. Kwa hiyo kwa sasa anatakia kila la heri katika msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Klabu ya soka Yanga licha ya kupoteza mchezo huu, lakini bado yuko bega kwa bega na wao kuelekea katika msimu ujao. Bwana, nini maoni, mtazamo kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa klabu ya soka Yanga? Unaona nafasi ya kwenda kwenye eneo la comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako.